Naam, karibu katika ufukunyuzi wa masuala ya kandanda. Mimi ni admini wako Jeze Sokwa na namba uwanjani. Leo nikiwa niko hapa kwa ajili ya kukusomea kikosi ambacho leo kitaanza dhidi ya Stellenbosch, yani kikosi cha Simba dhidi ya Stellenbosch. Na hapa kwa siku ya leo bana, nitajaribu kupitisha kwenye kikosi kilichopita, lakini pia nitajaribu kupitisha kwenye kikosi ambacho tunadhani leo kinaweza kikaanza. Niite mtu safi aka mtu poa, leo niko na wewe bumper to bumper. Sasa tuanze na kikosi ambacho kilianza katika mechi iliyopita ya kimataifa, sio mechi ya CRDB Federation Cup, mechi ya kimataifa. Hapa nazungumzia Simba dhidi ya Al Masry. Sasa hapa kwenye kikosi cha Simba dhidi ya Al Masry kwenye mechi ya kimataifa iliyopita, golini kulikuwa na Moussa Camara, golikipa ambaye anaaminiwa sana na klabu ya Simba na mashabiki wake wote wanamwamini Moussa Camara. Lakini beki nambari 2 alikuwa ni Kapombe ambaye pia alifanya vizuri, na beki nambari 3 alicheza Huseni, namba 4 akacheza Chamo, namba 5 alicheza Hamza, namba 6 akacheza Kagoma, namba 7 alicheza Kibudi ama Kibu Dennis, namba 8 alikuwa ni Ngoma. Upande wa namba 9 alicheza Mukwala, na upande wa namba 10 akacheza Jean Ahoua, na 11 akawa amecheza Elie Mpanzu. Kwa hiyo hicho ndo kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Al Masry, mechi ya nyumbani ambayo Simba aliibuka na ushindi wa kuifunga Al Masry magoli 2-0, lakini pia ikafika wakati wa mikwaju ya penati, Simba ikaibuka kidedea kwa kufunga penati 4-1. Sasa kikosi cha leo kiko vipi na nini kimebadilika hapa? Kitu ambacho kwanza tumekiangalia ni namna ambavyo mwalimu anajaribu kushape ama kutengeneza mashambulizi mazuri huku akijihakikishia kuwa kuna ulinzi wa kutosha nyuma. Yaani anajihakikishia mashambulizi ambayo anaweza akatoa matokeo mazuri, lakini wakati huo huo anajihakikishia ulinzi kwamba hakuna mashambulizi ambayo yanaweza yakaenda kuidhuru timu yake ama kikosi chake wakati mchezo ukiwa unaendelea. Sasa nambari 1 bana, tumeona Moussa Camara anaweza akafaa kabisa kusalia golini licha ya kwamba Simba ina kikosi kipana na kuna magolikipa wengi. Kapombe abakie katika nafasi yake kama beki nambari 2 na Hussein abakie pia kwenye nafasi yake kama beki nambari 3. Lakini kwa Chamo ambaye alicheza kama mlinzi wa nyuma katikati, sasa huyu abadilishane na Che Malone Fondoh kwa sababu Che Malone amekwisha kupona. Sasa kwa upande wa Chamo asimame Che Malone katika kikosi cha leo. Katikati nyuma, walinzi wa katikati humo nyuma bado asimame Hamza kama nambari 5, nambari 6 asimame Kagoma huyo huyo, namba 7 acheze Kibu Dennis kama kawaida. Ngoma anaweza akasalia kwenye nafasi yake kama mchezaji namba 8. Mukwala, sasa hapo kwa Mukwala bado Ateba anaweza akachukua nafasi ya Mukwala ikiwa mwalimu ataona kuna mabadiliko kwa Ateba, sio mbaya lakini Mukwala akianza itakuwa inafaa zaidi katika kikosi cha leo. Namba 10 ni Jean Ahoua. Jean Ahoua asalie hapo kwenye nafasi yake, na namba 11 asimame Elie Mpanzu. Hicho ndio kikosi cha leo ambacho tunadhani kinaweza kikawa kinafaa zaidi kwenye kuanza dhidi ya Stellenbosch, ambapo bana mchezo utaenda kupigwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar, Simba ikiwakaribisha miamba hao kutoka Afrika Kusini, Stellenbosch. Na mimi sina la ziada kuhusiana na kikosi cha leo. Pia wewe ninajua unayo maoni yako kuhusiana na kikosi ambacho unadhani kinaweza kikaanza. Hapa nimekutajia orodha ya wachezaji ambao mimi nadhani wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha leo. Kwa hiyo kitu cha kufanya niandikia hapo kwenye comment ukiniambia vipi kikosi cha leo umekionaje kwa jinsi ambavyo nimekipanga, na wewe una maoni gani? Unadhani nani aanze na nani atolewe kwenye kikosi hiki ambacho nimekiweka hapa? Ukifanya hivyo unakumetisha kinoma noma, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na TikTok ni Mtupoa. YouTube tunatumia Simulizi Forum TV. Usisahau kwenda kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye kwa sasa, tukutane wakati mwingine.